Ziko baadhi ya changamoto ambazo pengine sio za ZRA. Ziko changamoto baadhi ya maeneo za kiusalama ndogo ndogo. Ziko changamoto baadhi ya maeneo za watu kutokuwa na tabia nzuri katika baadhi ya maeneo. Ziko changamoto za baadhi yetu kuwatisha nyinyi walipa kodi wakati mwingine. Sasa hizo ndizo ambazo tunataka tuziondoe ili mulipe kodi kwa hiari. Na mkilipa kodi kwa hiari, maana yake mambo yatakwenda vizuri.
Tumeagizwa ndani ya hii mamlaka ya mapato ili kurahisisha usimamizi wa kodi, tutumie teknoloji ya kidigitali katika kusimamia kodi. Sasa hivi tunatumia WhatsApp. Si WhatsApp inatumika sana. Tunataka kutengeneza mifumo ambayo hata ukiwa na simu yako unaweza ukalipa kodi, unaweza ukaleta return. Kwa hiyo tunataka kujiregister, sio lazima uje hata ofisini. Ujiregister online. Ukitaka kuleta return ulete online. Ukitaka kulipa ulipe online. Hata ukiwa na mtu anakuuzi, unataka kuongea na kamishna mkuu, unaenda kwenye app unamwandikia tu. Una maoni yako unasema. Ndicho chombo kilichoanzishwa na madhumuni yake. Lakini la mwisho ni chombo ambacho hakitakuwa kinashabikia rushwa. Hatutaki watu watoe rushwa. Mara kuna walipa kodi wengine wachache sana ndio wanaweka mazingira ya kuwashawishi baadhi ya watumishi. Lakini watumishi wetu tunawaambia, hasa wewe kama umeshawishiwa, na wewe umeshawishika kwa nini? Sasa wapo ambao wanafanya hivi. Tutakukabidhi kwako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa hao wa huku Kusini. Si ZAECA ipo? ZAECA ipo na watatimiza wajibu wao. Tunataka mfanyabiashara usifikirie kutoa rushwa. Usifikirie. Wewe fikiria kulipa kodi. Na tunataka watumishi wetu wasifikirie kudai rushwa. Ni afadhali tukae wenyewe tuwaongezee maslahi na mazingira ili wafanye kazi kwa uadilifu mkubwa.